Na anaitwa John Singishe Katunzi ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya. Ndugu wananchi, lakini pia hasa maafisa wasafirishaji alimaarufu wanaita bodaboda au waendesha pikipiki au wafanyabiashara katika kitengo cha usafirishaji katika mtaa wangu. Kwa hiyo nawaalika na kuwakaribisha siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 7 2025. Tutakuwa na kikao pamoja na wote wasafirishaji kwa ajili ya kuweza kuwekana sawa maafisa wa usafirishaji wote ili afisa wa usafirishaji aweze kujitambua, kwa sababu hiyo ni ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kwamba ofisi ya serikali ya mtaa wetu wa Dovya kata ya Chamanzi basi kuwaita wote maafisa wa usafirishaji siku ya Jumamosi saa 8 kwa ajili ya kujadiliana mambo mengi na kuwekeana mipaka yetu, lakini kujua jinsi gani wanavyokaa kwenye alimaarufu kama kwenye migundi, kuweza kuwatambua kwamba hiyo migundi wako wangapi, kwa sababu wengi wanakuta wanaharibu katika tasnia ya usafirishaji. Wengi wamejivika kivuli cha usafirishaji, lakini kumbe ni vibaka, ni wezi. Sasa hivi wanasema wezi wanatumia teknolojia kwa kutumia pikipiki, wezi wa pikipiki. Kwa hiyo unamuona kwamba ni afisa msafirishaji, lakini kumbe matokeo yake anaenda kufanya uhalifu mwingine. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwamba wao tutaanza ulinzi na wao maafisa wa usafirishaji kwa kuwatambua katika migundi, lakini pia katika masuala mengi mbalimbali ambayo tutaweza kuelimishana, kuwekeana mpango mzima, lakini pia na kuweza kuwapa elimu jinsi gani ya kuweza kutunza pesa, jinsi gani ya kuweza kukopa, ambao tumealika mabenki mbalimbali, lakini pia na wale wanaotoa mikopo ya usafirishaji ambayo haitamuumiza kwa sababu ni ajira kama nyingine. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wote maafisa usafirishaji almaarufu bodaboda, wote tunaomba mfike siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 7 2025 bila kukosa hata mmoja, kwa sababu tumeandaa mambo mazuri kwa ajili ya kujengana, kuelimishana, kuwekana sawa. Mimi nipende kutoa wito kwa maafisa ya usafirishaji, unaposikia taarifa hii basi umjulishe na mwingine. Tunaomba mfike wote kwa wingi, muweze kuambizana, kuelimishana ili tuweze kuliweka sawa. Basi mimi sina mengi zaidi ya kuwakaribisha wote. Kwa anapata mwingine basi amweze na mwingine.